Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, na mimi nilikuwa na kijana mmoja hivi wa miaka 19 ambaye anaitwa Lucas Mwalongo. Huyo ndo mpenzi wangu mimi. Mimi ni yule yule mama wa Kibaha, mama wa Kibaha. Yaani ukisikia mama wa Kibaha kuna mwingine ni mimi hapa, mama wa Kibaha. Yaani leo nataka kuongea kwa habari ya wanawake, wanawake walioolewa, wamama, wadada walioolewa. Utakuta kuna maneno ambayo utakuta wamama wanazungumza sana. Nilisikia mtu mmoja akaja akaniambia akasema, mchungaji, unajua mimi mme wangu hana nguvu za kiume, yani hana nguvu za kiume. Sasa mimi mtu anataka nifanyeje? Huyu mtu hana nguvu za kiume. Nikamuuliza, unaposema hana nguvu za kiume labda unamaanisha nini? Una watoto? Eh, na watoto. Umezaa na nani? Nimezaa na huyu. Sasa huyu mtu hana nguvu za kiume kivipi? Ah, unajua nguvu zake zimepungua, sijui nani na nini. Hivi we mama, unaposema mwanaume hana nguvu za kiume unamaanisha nini? Kama huyu mwanaume amekuzalisha, una mtoto wa kwanza, una mtoto wa pili, una mtoto wa tatu, hivi unataka nguvu gani? Hizo nguvu unazoziongelea wewe ni nguvu zipi? Umefika hata hatua unamtangaza mme wako, unaenda kwa majirani, unaenda kwa marafiki, mashosti wote wameshajua kwamba mme wako ana nguvu za kiume. Kwa hiyo toka umeanza kutangaza kwamba mme wangu ana nguvu za kiume, umepata nini? Umefanya juhudi gani wewe sasa binti au mama? Maanake kuna vyakula ambavyo mwanaume anaweza akala vikamuongeza nguvu za kiume, kwa sababu za zingine mwanaume si kwamba ana nguvu za kiume, una kelele ndani, una fujo ndani, yaani kila kiingia ndani ni hakuna amani. Unafikiri chama kitadumu? Hakitadumu kwa sababu ya kelele. Hata kama kilikuwa kinataka kuinuka hakidumu kwa sababu nini? Kelele, maneno. Yaani utakuta nyumbani vitu vingi, na wababa wengi saa zingine utakuta anawaza watoto waende shule, anawaza sio, yaani vitu vingi viko kichwani mwake, kwa anajikuta ile nguvu inashuka. Sasa wewe mama, msaidie hii nguvu inuke, msaidie kwa kumpa raha, kwa kumpa amani ndani, kwa kumpa furaha ndani, kwa kumsaidia kipato, yani kwa kusaidiana. Lakini pia fanya juhudi basi, andaa vitu ambavyo vitamfanya huyu mwanaume nguvu zirudi. Viko vyakula vizuri ambavyo mwanaume huyu akila atakuwa vizuri, lakini wewe ndo unayeagiza chips, mnakula chips humo ndani kila siku, mnakula vitu vya take away kila siku. Hizi nguvu zinatoka wapi? Hizo nguvu za kiume zitatoka wapi? Kwa wakati mwingine wa mama, hebu tuwe wavumilivu. Hakuna kitu kibaya kama kumtolea mme wako siri nje. Mi siwezi kumsema mme wangu kwa mtu yoyote, awe rafiki yangu, mambo ya nyumbani kwangu, mambo ya ndani mwangu, mambo yangu ya chumbani, siwezi kumwambia mtu, siwezi kumshirikisha mtu. Maana ninapomshirikisha mtu namchafua mme wangu, hata akitoka sasa, huko hamna kitu, dogo hapandi mtungi. Sasa ulipowaambia watu wamekusaidia nini? Hana nguvu za kiume. Unataka nguvu za kiume za nini? Za namna gani? Mtu ameweza kukuzalisha, yametokea yaliyotokea, vumilia. Ndio hicho kiapo tulikuwa tunaapa wakati wa shida. Uliapa wewe, uligeuka na kugeuka kwenye shela labda niseme uligeuka, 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 uligeuka. Leo hii unasema nguvu za kiume, mume wangu ana nguvu za kiume. Unataka nguvu gani? Fanya juhudi basi, acha kumsimulia mume wako kwa watu, hana nguvu za kiume. Unajua wakati mwingine unawauliza watu, najua unachowaulizia watu kwamba mimi mwenzenu msinione hivi, mume wangu ana nguvu za kiume. Unatafuta uhalali, kuhalalisha mambo ya mabaya machafu, uanze kutembea na wanaume wengine. Ndio maana unasema sema. Kama unasema fanya kitu, andaa mazingira mazuri, mwekee mazingira mazuri, Mungu atamsaidia, hata hizo nguvu zinainuka. Lakini wewe umepita kila mahali, shosti wangu, shosti, mume wangu, si nifanyeje? Unavyouliza kwamba ufanyeje, unataka kuhalalisha ukafanye uhuni. Ndio maana nauliza watu wakikuona unatembea nje waseme kwamba mume wako hana nguvu za kiume, ushindwe. Vumilia kwenye ndoa yako, kaa kwenye ndoa yako. Nguvu za kiume angekuzalisha watoto wote hao. Hebu niendee huko.